Sasa kama nilivyokuambia kuna mshikaji nakaa naye hapa.
Mm.
Kwa hiyo ngoja nimwamshe afu ndo tuingie, sawa?
Ah, sawa, hamna shida.
Ah, chapu.
Haya,
Chadi. Chadi. Wa Chadi. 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 Manzi kafika mwanangu. Stuka basi. Chadi. Chadi amka basi.
Leo leo kazi ipo.
Oa. Chadi. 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 Chadi amka basi. Chadi manzi yuko nje hapo. Chadi. Ngoja tusaidie hapa.
What do you want? Tell me now. I to go. What?
Naomba njoo nisaidie maana simuelewi sijui kala nini jamani.
anaumwa.
Astuki yani. Hebu mshikie basi kwa kule. Au kama. Chadi. Chadi.
Kaka, kaka,
Chadi. Sikia manzi kafika huyo hapa. Hebu mguse.
kaka,
Chadi.
kaka,
Chadi.
au anaumwa.
Haumwi yani sijui ya baba.
Kaka, kaka,
Hem, fanya kitu kimoja sawa?
kaka, kaka,
Chadi, shika, shika.
Leo leo kazi ipo.
Chadi. Chadi. Chadi.
kaka, kaka,
Chadi. Chadi. Stuka basi.
kaka.
Sikia. Mfanya nini? Sikia. Njoo kwa huku. Chadi. Chadi. Sijui kala nini huyu ndugu yangu leo.
Mboga nalala hivi kila siku.
Mimi sielewi hata tatizo limetokea wapi. Mbona anaamkaga? Chadi.
Yaani mimi kiukweli nimechoka, acha tu niondoke.
Ah, no, tungesikilizia sikilizia kidogo nijaribu kumwamsha. Chief.
Hamna, siku nyingine mimi nachelewa, baba nitakuta asharudi.
Anyota nani nyota atoniacha rubani anyota.
Basi ukifika utaniambia.
Haya, bye.
Halo. Ah, muda unaingia ndo mzee kaingia. Ah, basi imekuwa kama bahati. Kama umefika salama basi next time. Ah.
Unajitaka ujitaki, nikumalize.
Amefika. Kidogo nipitie. Kama kafika hapo tunaandika kabisa hapo. Pisha. Pishaga mimi sikilizia hapo mimi nitaandikaje. Ili akija inaonekana wachawi. Nichukue basi. Sasa hapo mzee akija shaua. Wewe unajua ninapokuamini. Huwa yani ushindi. Au kama vile mimi nikuacha hata kama uwanja uko hivi na nini wewe hakikisha. Yaani mimi nije nimbebe huyu mtoto. Au vipi jembe langu? Mbona sasa kama hivi? Hapo uwanja wako mzee, jiachie, mtoto akija tisha. Hapo siku nyingine sasa ukuta nimelala kama hivi unanishtua tu kidogo mimi naamka. Mpaka unaamshwa na simu rafiki yangu. Hakutisha sasa jembe langu.
Hatujaangalia mpira, hatujui matokeo lakini tuna uwezo wa kuchambua mpira na uka make sense.
Kabisa.
Ndio kesi maana naongea kila siku jamani, kuchambua mpira ni haya mawili tu, uweze kuongea na ujue misemo.
Misemo michache tu ikiwa kichwani ukajua
Kuna msemo kama tactics,
chemistry,
overlap,
tackling,
kuna physical,
counter attack,
alafu kuna mingine tutajua humo ndani.
mengine tutajua wewe.
Sasa sisi tunaweza kuchambulia game ambayo imechezwa na ni kwa nini ametoa draw kipindi cha kwanza. Hatujaiona game hiyo, tunaenda kuchambulia ni kwa nini ametoa draw kipindi cha kwanza.
Cha kwanza.
Mwalimu, unahisi ni kwa nini wametoa draw kipindi cha kwanza?
Ndio. Kwanza uzembe ulianza kwenye backline za pande zote mbili, si ndio? Kwa sababu walikuwa, unajua beki zinakaa hivi, sawa? Ushanielewa? Huyu akienda kushambulia, sawa, inatakiwa huyu naye aende kufanya mashambulizi. Kwa hiyo huyu na huyu wanatakiwa wawe na chemistry. Ushanielewa? Huyu anafanya coverage, hao wakiwa wamepanda, hao wakafanya hicho hicho.
Okay.
Umeelewa? Sijui. Kwa hiyo nguvu inaenda ina cancel. Ndio maana kipindi cha kwanza wameonekana kupimana nguvu.
Okay. Na ukija kuangalia vizuri hapa unakuja kugundua beki yuko hapa, si ndio?
Ndio,
Huyu hapa ni wing. Ni kwa nini walishindwa kupata magoli? Ni kwa sababu kipindi huyu backline inapanda, huyu wing alikuwa anaganda, goli liko hapa hivi, anaganda.
ndio,
Kwa hiyo huyu midfield ikija ikakaa hapa, huyu wing akapanda hapa hivi, huyu akakaa hapa, huyu akitaka kuingia ndani aende kwa overlap ili pia atakao kuja hapa aweze kufunga, anakuta hii beki imemzuia. Kwa hiyo hii kazi ilikuwa nyepesi kwa sababu huyu midfield iko hapa, imekuja hapa, huyu atakiwa azungukie hapa aje akae hapa, ushanielewa?
ndio.
Kipindi huyu amekaa hapa, huyu akipiga mpira hivi ka overlap ndani, yule anakuja ana score. Kwa hiyo naamini kipindi cha pili mwalimu ataenda kufanya mabadiliko ili hawa waweze kuwasiliana vizuri.
Na
Unafikiri wafanya nini ili waweze kupata matokeo kipindi cha pili?
hapa sasa inatakiwa itokee mtawanyiko, sawa, ambapo backline zicheze position yao, midfield zicheze position yao, sawa, alafu wanaitwa watu wa kufanyaje hao, forward line pia wakicheza nafasi yao, kutakuwa na chemistry ambayo beki anamsaidia midfield, forward anawasaidia midfield, midfield anaweza akascore.
No.
Yes,
Na nafikiri kitu cha mwisho ambacho labda wanatakiwa kukifanya ili waweze kupata ushindi ni hizi ni midfield, huyu ni back, hii ni middle, hii ni wing.
ndio, sawa
Ili waweze kuscore, mimi nafikiri cha kufanya ni kwamba huyu si yuko hapa hivi, huyu anatakiwa wote wajae ndani ili kumvuta huyu aingie ndani.
kabisa
Akishaingia ndani huyu atatanuka, si ndio?
kabisa,
Lakini kumbuka huyu amebaki mwenyewe hapa. Akiwa anapanda hivi, huyu atakuja kumkaba hivi, atapiga tackling. Huyu atafanyaje? Ataruka. Ushanielewa? Atabaki tayari pako empty. Kumbuka huyu alibaki mwenyewe na uwezo wa kuoverlap na kukaa hapa physical. Si ushanielewa?
ndio,
Kwa hiyo akipiga pasi kaja hivi ni rahisi kupiga ikascore goli. Nafikiri kipindi cha pili kitakuwa kizuri na kitakuwa na mvuto, kitakuwa kitamu kwa sababu tayari na kila timu ishajua makosa ni ipi imefanyika, ni kipi cha kurekebisha ili iweze kupata matokeo.
barabara kabisa, ndio. Sasa hapo hapo kuna muda kama wamepewa dili la tangazo au wao watangazaji wanataka kuhusisha mpira na tangazo. Yes, nikukumbushe kitu hii ndalo game inavyoendelea, una mfano gani wenye uhalisia na maisha ya kawaida?
Mfano ambao naweza kusema wenye uhalisia ni kwamba hizi timu zote unavyoziona mpaka sasa hazijafungana, ni kwamba ukuta uko vizuri.
Ndio,
Ndio.
Ukuta uko vizuri wa timu zote mbili, na ili ukuta wako uweze kuwa vizuri, kuimarika, lazima uwe na ulinzi.
Ndio. Ndio, lazima uwe na ulinzi. Ndio.
Sasa kwenye ukuta ulinzi ni mmoja tu, ni Magic Builders International.
Ndio. Ndio.
Ambapo ukiwa ukuta wako ushaujenga vizuri, unataka kuufanyia finishing, unataka kupaka rangi, kabla hujapaka rangi yako hakikisha unapaka white skim wall putty, ambayo kazi yake ni kulinda wale bakteria wasishambulie rangi yako kwenye ukuta, ili ukuta uendelee kuwa imara, rangi yake endelee kuwa imara milele na milele.
Ndio. Finishing. Rangi. Wall putty. Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo hawa watu wanatakiwa kuingia na spirit ya white skim putty ili waweze kupata ushindi kirahisi.
Ya white skin wall putty. Na niwarudishe twende tukaangalie live mechi yetu kabumbu ikiwa inaendelea, sisi tunaendelea kupata gahwa.